Yes. Bwana sio mchezo baba lao, au sio? Basi mitabori kama kawaida, rooftop DJ long ref mashine gani? Kutoka ndani ya nyumba za WPS kwa namba za simu 0752192246. Basi kuletea introduction bomba mashine hii hapo anaita FAI LUANG. Behind the Revenge, nyuma kisasi. Bonge moja season kweli kweli kutoka Thailand. Inaongelea habari nyingi sana katika maisha ya binadamu. Mwana mambo hayo wanaita FAI LUANG. Yapo nipata kutoka WPS ile chimbo la kijanja kweli kweli. Production namba 1 ndani ya Tanzania inazidi kuweza kufanya vizuri kabisa kwenye upande wa kuweza kuproduce zile movie kali kabisa. Katika namba za simu 0752 192246 basi unaipata season hii hapa kuanzia episode ya kwanza mpaka final. Mzigo uko tayari. Eh bwana, twende nikujuze kitu gani ambacho kipo ndani ya mashine safi wanaita FAI LUANG. Behind the Revenge, nyuma ya kisasi. Hapa kuna watu wawili, kuna mkali unamuita Mr. Naporuju pamoja na binti unamuita Yodian. Hao watu wanataka kuweza kuelewana katika upande wa mapenzi, katika upande wa feelings. Mwana mambo hayo wanasemaga secret love. Basi kuna mambo mengi sana waliopitia watu wawili, Naporuju pamoja na binti unamuita Yodian. Mwamba alikuwa akimpenda sana binti unamuita Yodian, na Yodian alikuwa na feelings za ukweli sana kwa mwanaume unamuita Mr. Naporuju.
House.
Toka mara kwanza alipoweza kukutana, mwanaume anakumbuka vitu vyote alivyoweza kuvifanya na binti.
Rolling
Walikutana mara kwanza mahali fulani, na mwanaume alikuwa katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri kiafya, alikuwa anaumwa, na bibi ni dokta, na mwamba pia ni mtoto kutoka kwenye familia ya kitajiri ya dokta mmoja anamuita Dr. Prakob.
We got
Lakini kwa mapenzi ya binti alikuwa nayo, mwanaume alikuwa akiendelea kuweza kuumia kila siku. Unajua ni kwa nini mwanaume anaendelea kuweza kuumia kila siku? Alikuwa akimwaza mtoto wa kike wanamuita Yodian. Eh bwana, ni hatari kweli kweli, asikwambie mtu. Katika mapenzi kuna milima, kuna mabonde, kuna misukosuko. Usipokuwa still, usipokuwa imara, ina maana hutokaa umpate yule mtu ambaye umeweza kumpenda katika maisha yako, na hutokaa kuweza kumpata yule mtu ambaye hataweza kuelewa hisia zako zile za kweli kabisa, hisia ambazo ziko ndani ya moyo wako. Asikwambie mtu, mapenzi ni habari nyingine. Mapenzi ni safari nyingine nyingine kabisa yani, lakini ndio uweze kuwa stili kwa mtu unaweza kumpenda, umuonyeshe mapenzi yale ya ukweli pasi na kumficha. Uombe to true love. Love you mami, I love you daddy. Na mama anakwenda ukweli kabisa na uwazi, au sio? Basi hawa watu waliweza kukutana katika msukosuko mmoja namna hii. Mkala mwita Mr. Naporuji alitaka kuweza kurudisha mali za baba yake ambazo kuna binti wanamuita Poni Valai ambaye alikuwa ni ndugu yake na binti wanamuita Yodian.
But we know
Katika swala la kuweza kurudisha mali ambazo huyo binti wanamuita Poni Valai aliweza kurudishwa mali zote, urusi wote wa Dr. Prakob. Na huyo Dr. Prakob alikuwa na baba yake na mkali wanamuita mzee mkubwa Mr. Naporuji. Lakini katika safari ya kuweza kurudisha mali ambazo baba yake aliweza kumrusisha mtu mwingine au kumrusisha mwanamke mwingine, mwanaume ndo pale ambapo akuja kukutana na mwanamke anaweza kumpenda. Mwanamke huyo wanamuita Yodian, asikwambie mtu. Lakini mapenzi yao yalikuwa na msukosuko, mapenzi yao yalikuwa ni yanamvunjiko kila siku, asikwambie mtu. Lakini uwezamini watu hao walikuwa wanaweza kupendana kabisa, in deep love, asikwambie mtu wazee, inauma kweli kweli. Yes, basi mashine hii hapa kuweza kupata utamu zaidi, fuatilia kutoka ndani ya nyumba za WPS kwa namba za simu 0752 19 22 46. Na mitambo nitakuwa mimi mwenyewe hapa mkali wao Mr. Rooftop DJ Long Refu mashine gani katika namba za simu 06 23 505 200. Mapema tu fuatilia kigongo hii hapa kuanzia episode ya kwanza mpaka final uweze kujua vitu vingi sana viliweza kujiri kwenye mashine bomba namna hii hapa. Wanaita FAI LUANG, Behind the Revenge, nyuma ya kisasi.
Light where I can't be yours and you can't be mine. But I know this, we got love.